Hapo. Nataka nijue, turejee kwenye mada yetu ambayo inasema, je, vijana wanaweza kusimama kama wagombea? Tuanze kwako.
Ya, asante sana. Mimi napenda kusema kabisa vijana wanaweza. Kwa nini wanaweza? Nikianza kwa mtazamo wa ujumla tu kwamba kuna katika makundi mbalimbali kuna watu ambao naweza nikasema kuna wazembe, kuna watu makini kwenye makundi ya vijana, kuna wazembe na watu makini katika kwenye kundi la watu wazima na wazee vile vile. Ninapozungumzia kwamba kwa nini vijana wanaweza kugombea nafasi mbalimbali, ninamaanisha wale vijana makini. Tukizungumzia vijana makini Tanzania kuna vijana makini wenye uwezo, wenye mitazamo mbalimbali ya kuendesha nchi, vijana wenye uwezo, wenye ujuzi wa kupanga mipango mizuri ya kuendelesha nchi, wenye ujasiri wa kukemea mambo maovu ya ufisadi, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia masuala ya maendeleo bila kukemea ufisadi.
Sawa.
Vijana okay, vipi?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah.
Pointi yako imeeleweka kwamba unakubali kwamba vijana wanaweza kusimama kama wagombea.
Ndio.
Tuje hapa kaka haraka haraka, na huku mtu mwingine anajiandaa na mic.
Nashukuru. Mimi kwa mtazamo wangu, vijana hawawezi kusimama kuwa wagombea na kuwa viongozi kwa sababu tu ya dhana ya kitu kinaitwa uongozi. Uongozi ni maono, is a vision, kuona tena mbali mbali ambako hata watu wa kawaida muda mwingine hawawezi kuona huko mbali. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kuwapeleka hawa watu huko mbali, huko aliko kuona, ili mradi tu ni kuzuri na hawa watu wa kawaida wanatamani kwenda huko. Hicho vijana wamekikosa kwa sababu tu hawana experience of the past.
Hicho vijana hatuna
Kuona mbali kunakuwa determined na experience of the past. Kwa dhana hiyo basi, vijana hawafai kuwa viongozi, ila wanafaa kuwa watekelezaji wa maamuzi yaliyofanywa na viongozi ambao ni watu wazima.
na viongozi. Nimeipenda hiyo. Ehe, hapa naomba uhamishe hiyo kwa mtu mwingine. Ehe.
Mimi naomba niseme kwamba vijana wanaweza kusimama kama wagombea endapo tu mifumo ya ukandamizaji hapa nchini kwetu itaondoka. Yaani kwamba wanajamii kama wanajamii tuweze kujitambua kwamba kuelewa kwamba kijana na yeye ana nafasi katika jamii hii ambayo sisi tunaishi. Kwamba iondokane kwamba kiongozi siku zote lazima awe mzee. Hayo mawazo yakiondoka vichwani mwetu, kweli na hakika vijana wanaweza kupata nafasi na wanaweza kufanya vizuri na wakasimama kama viongozi bora na nchi yetu ikaweza kupata maendeleo endelevu.
Nichukue na watu mwingine, mtu ambaye hajaongea kabisa. Kaka pale hujaongea.
Asante. Mi namalizia kwa kusema uwezo wa kuongoza hauna hatimiliki kwa wazee au kwa vijana, na kuona mbali ni maarifa ambayo mtu anajijengea na kujengewa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, si kweli kwamba wazee tu au watu wazima ndio wanaona mbali, hata vijana kwa kujengwa na kujijenga wanaweza kuona mbali. Asante.
Haya. Na hapa, ehe.
Mimi naamini vijana wanaweza endapo kama atakuwa ana nia ya kuweza kuwa ana nia ya kuwa kiongozi, lakini kama hana nia hawezi. Lakini kijana yote yule mwenye nia kuwa ninataka kuwa kiongozi, anaweza akasimama kwa ujasiri na akatetea jamii yake kwa ujumla, kwa sababu vijana wengi katika jamii zetu ndio wanaojua matatizo mengi yanayokumba jamii zetu kuliko ni hata wazee, kwa sababu wazee wenye walishapita, kwa hiyo hawajui nini kilichopo katika jamii haswa kama vijana wanavyofahamu. Lakini endapo vijana wanaweza kupata elimu ya uongozi na ana nia, anaweza akasimama na kutetea jamii yake kwa ujumla.
Mtu ambaye hajaongea kabisa,
Vijana wanafaa kuwa viongozi kwa sababu nyingi. Kwanza, changamoto zote kubwa unazozijua wewe zinawagusa vijana kwa asilimia kubwa kuliko kundi lolote lile. Mfano, maambukizi ya ukimwi 70% na kitu ni kwa vijana, na kama zaidi ya 72% ya wapiga kura nchini wa Tanzania na serikali inatakiwa iajiriwe na wapiga kura, basi vijana inatakiwa wawe ndio, kwa sababu ndio watu wanaweza wakajitoa kupigania maslahi ya jamii, ambao ndio changamoto zote zinawakamata wao. Sema tunahitaji tu ideolojia inayotuunganisha sisi kama vijana, na tunahitaji kuondokana na mifumo ya vyama ambayo inatutenga sisi. Mimi nafikiri kama tukiwa na chama cha siasa cha vijana, hii nchi itakuwa ya kwetu very soon.
Vijana bado wanaweza kupiga kura.